Akizungumza katika shule ya msingi ya Miendo baada ya kufungua rasmi madarasa yaliyojengwa kwa fedha za ustawi wa eneo bunge hilo, Wanyama amewakemea wapinzani hao kwa kujaribu kuingia madarakani kwa nguvu, huku akibainisha kuwa wengi wao walihudumu katika serikali zilizopita lakini hawakutatua matatizo yanayowakumba Wakenya.
Them are total failures. The issues we are trying to sort out, they were created by some of them. So they cannot purport to say that they want to do it better because they failed before, and it is true they had an opportunity to do it. If they had anything to fix, they would have done then.
Hata hivyo, mbunge Wanyama amewahimiza vijana wa kizazi cha Gen Z kutafuta njia stahiki na za amani za kuwasilisha mahitaji yao kwa serikali badala ya kufanya maandamano yenye madhara na kuwashauri wachague kiongozi mmoja atakayewakilisha vyema.
You cannot sort out anything on the streets. The only way you can get solution is call for a round table, sit down, present your issues, and your issues will be sorted. And my fatherly advice to Gen Zs, whoever is telling you to go on the streets and purport to be trying to want to sort your problems. So I just want to ask the Gen Zs that when I ask you to go to the streets, ask me one question. Where's your son and where's your daughter? Because I also have Gen Zs.
Kuhusu siasa za kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma, mbunge huyo amepuuzilia mbali azma ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kuwania kiti hicho, akibainisha kuwa wabunge wa kaunti hiyo wamekubaliana kumtangaza mbunge wa Embakasi Tim Wanyonyi kuwa mgombea wa ugavana.
Huyu jirani wangu wa Kimilili alikuwa huko Tongareni, akasema sisi wabunge wale tulikaa na timu kufikiria mambo ya Bungoma County, we are brokers. Kweli mimi na Didmus nani ndio broker? Honestly. Omundu bali Tim Wanyonyi, ombunge wa Westlands in Nairobi, and he is the biggest investor in Bungoma County. Niye niyese nichile naye nandi abe governor wesibala sya Bungoma. Khulawulilisia khugende naye. And he's only the sober person comparing to this erratic human being called Didmus.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nanjala.